Kwa miaka hii ya sasa, kumpata mwanaume shababi kama wewe ni kazi sana. Na sio shababi tu, bali unajua kucheza na hisia za mwanamke. Huo nao ni ustadi mwingine. Yaani kwa kifupi wewe ni fundi. Ni fundi sana.
Unajua utamu wa pipi ni mate yako wewe mwenyewe. Hilo umeliona wewe kwangu, lakini huenda wakawa wapo zaidi yangu mimi, kwa sababu katika hii dunia mwanaume siko peke yangu.
Ni ukweli unachokisema. Ila kwa upande wangu mimi, toka niwajue wanaume, hakuna aliyekufikia. Yaani kwa kifupi umewacha mbali sana. Yaani wewe ni fundi.
Sawa, siwezi kubishana na hisia zako. Kila ambacho wewe unachokiona basi mimi siwezi kukipinga.
Super Sub, naweza kukufanya wewe kwangu peke yangu.
Kuwa wako kiaje?
Nahitaji nikumiliki. Uwe unanitumikia mimi peke yangu na sio mtu mwingine. Yaani namaanisha nahitaji kukuajiri. Na nitakulipa pesa yako yoyote ile unayohitaji. Ili mradi tu nikikuhitaji nikupate kwa wakati. Sitamani kukukosa. Yaani sijui nielezeje.
Mimi sio mboga saba, wale wanaume ambao wanategemea mashuga mami wawalee na kuwafuga. Hivyo kunimiliki mimi hautoweza, kwa sababu mimi sina tofauti na kunguru. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, ila utakapokuwa na shida ya kutaka kumaliza shida zako, basi utanitafuta ili nije nimalize shida zako, kwa sababu nipo kikazi zaidi. Naweza kutumiwa na mwanamke yoyote yule.
Mwasi, haya maisha nayoishi sasa, maisha ambayo siyapendi, yananiumiza mpaka kuna muda natamani niishi yale maisha ambayo nilikuwa naishi nyuma.
Wanda, maisha yana siri kubwa sana. Usione watu waliofanikiwa. Usione watu wana magari, wana majumba ya thamani. Ujue nyuma yao kuna siri kubwa sana. Wewe unachotakiwa kushukuru ni kwamba mume wako ana mafanikio, anasimama kama mwanaume, hicho ndo cha msingi. Haupaswi kukumbuka ya nyuma kabisa.
Mimi siangalii mafanikio. Kinachoniumiza sana ni hayo masharti yenu.
Wanda, masharti ni kitu cha kawaida. Kama nilivyokuambia, kwenye mafanikio kuna mambo mengi. Wewe unashangaa masharti ya mume wako? Mbona mimi nimepewa masharti matatu, tena makubwa yanayonitesa. Umesahau kama nilimtoa kafara mamangu? Na sio mamangu tu, nimemtoa kafara mpaka mume wangu wa ndoa. Wewe umesahau kama nilikuwa na mume mimi? Eh? Yote tisa. Ili sharti la mwisho ndo linanitesa na kuniumiza. Siruhusiwi kuolewa na mwanaume yoyote kwenye hii dunia mpaka nakufa. Nikijisikia hamu zangu kama mwanamke, inabidi nitafute mwanaume nimlipe, anishughulikie, aondoke. Hata nimpende vipi siruhusiwi kuolewa. Huoni ni kitu kikubwa sana ambacho kinanitesa na kinaninyima raha, kwamba ninazo pesa lakini siruhusiwi kuolewa.
Hata mume wangu anafanya hivyo hivyo. Nikiwa na hisia na yeye, anamtafuta mtu, anakuja kumaliza haja zangu. Kinachoniumiza zaidi, mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Mume wangu mwenyewe hataki niitoe. Na mbaya zaidi, huyo mwenye ujauzito ameukataa.
Ujauzito. Lakini kwetu ni kama baraka kwenye chama chetu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida hapo. Na unaweza kuniambia alikupa ujauzito ni nani?
Mwenye ujauzito anaitwa Super Sub.
Super Sub?
Kwani unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Lakini achana naye.
Unajua wewe usichokijua ni mgumu sana kuelewa. Yaani unataka kuchanganya uaskari wako, kazi zako, unataka kuchanganya na maisha yangu mimi. Hali ya kuwa nilishakwambia kila kitu. Na unajua mimi sifagiliagi wanawake. Na ndio maana nikakwambia chagua moja. Unataka kuishi na mimi kama hivi ambavyo nilivyo au hutaki kuishi na mimi kama nilivyo? Kwa nini uanze ngenge kila siku, mang'anu mang'anu tu kila siku unaanza kuongea tu upumbavu? Kwa nini? Kwa nini mfuatilie maisha yangu? Kama unaona mimi sio sahihi niache. Kwani shida iko wapi?
Nilichokigundua, yani wewe ni mshenzi na familia yako wote ni washenzi na baba yako ni mshenzi tena mpumbavu. Familia ya kipuuzi kabisa hii.
Oliver. Yaani inafika hatua unamtukana babangu, unaitukana familia yangu.
Ndiyo, ni mpumbavu babako.
Wewe unaijua thamani ya familia yangu wewe? Unaijua thamani ya babangu unamtukana? Unaijua babangu ukapata shida kiasi gani kunilea mimi? Angekuwa mshenzi angenilea mimi mwanaume ambaye nalala na wewe kitanda kimoja. Mwanaume ambaye najua kila kitu chako katika mwili wako, katika maisha yako. Afu babangu unamuita mshenzi. Nimekwambia cheza na mimi, lakini usije ukacheza na familia yangu. Yaani wewe unamtukana babangu mimi? Unajua thamani ya babangu wewe? Au kitu gani kikubwa ambacho wewe kinakupa jeuri mpaka unamtukana babangu? Eh? Una kitu gani wewe cha kumtukana babangu? Mimi nilishawahi kumtukana babako? Nilishawahi kukudhalilisha sehemu yoyote?
Unampiga askari? Unanipiga mimi?
Ndio, nakupiga wewe. Sijampiga askari hapa, nimempiga mwanamke wangu. Nimempiga mwanamke asiyejielewa, asiyojitambua. Unaijua thamani ya mwanaume?
Lazima nikuonyeshe kwamba sikwenda kwenye mafunzo kucheza, na kwa hili nitakukomesha.
Bavu wewe. Wewe unaitukana familia yangu wewe? Unaijua thamani ya familia yangu wewe? Nitukane mimi mwenyewe. Nidhalilishe mimi, lakini sio familia yangu. Iwe mwanzo na mwisho leo. Tena ukome. Niko tayari kwenda sehemu yoyote ile mbaya, lakini sio kumtukana baba yangu wala familia yangu yoyote ile. Mimi mara nyingi huwaga sipendagi kuzungumza kwa maneno. Nikizungumza na mtu akiwa anaelewi, natumia vitendo. Kwa hiyo inaashiria wewe unahitaji mimi nizungumze kwa vitendo kwako, sio?
Nisikilize Super Sub. Mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Naomba upunguze hasira zako, nikuelezee kilichonileta hapa.
Wewe unadhani kuna kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukazungumza mimi kikanishawishi? Eh? Sawa? Zungumza na kusikia.
Siku ile nilivyokuja hapa nikakwambia ni mjamzito, ulikataa. Ukasema huwezi kulea mimba kwa sababu wewe ni maskini. Ukasema kitanda hakizai alama. Ndiyo, Kitanda hakizai alama, lakini ukweli utabaki pale pale. Kiumbe ambacho kipo tumboni kwangu ni damu yako, na hiyo pesa niliyokupa ni kama pongezi tu, utafanya matumizi mengine.
Afande, mtumiwa ndio huyu hapa.
Uko chini ya ulinzi
Kwa kosa gani?
kwa kosa la kumpiga askari.
Askari gani nimempiga mimi?
Umempiga Afande Oliver. Wewe ni bingwa wa kupiga wanawake eh? Sasa sheria inaenda kufuata mkondo wake.
Unatakiwa utii sheria bila shuruti.
Sawa. Si tunaenda kituoni, si ndio?
Afande, anatuchelewesha huyu, kamata.
Hiyo sheria ya wapi? Mtu ameshatii sheria, bado mnataka kumshurutisha? Kwani mimi kosa langu liko wapi? Nimekataa? Nimekataa kwenda mnakotaka niende? Nafunga mlango wangu kwa usalama wangu na vitu vyangu. Jinsi mnalinda mali na nchi. Sasa shida iko wapi? Twendeni kituoni.
Unazungumza nini wewe? Unatujua sisi? Sasa utaenda kujibu sheria kwenye vyombo vya dola.
Kwani mimi nimekataa? Eti mimi sijakataa, naenda. Au sina haki ya kuzungumza na nyinyi? Raia yoyote ana haki ya kuzungumza na askari yoyote pindi anapoona hichi sio sawa au kuna tatizo hapo.
Hayo maneno unamwambia nani? Utaenda kujitetea mbele. Twende.
Mimi sijitetei.
Kiburi tu.
Wow. Beautiful.
Mzee, shikamoo.
Ah, baby. Shikamoo ya nini? Si unaona mimi napiga mpira hapa na mjukuu wangu huyo. Maanisha mimi hapo niko strong. Si unajua kitoto cha mwaka 2010. Unajua unaniumiza wewe.
Samahani mzee wangu. Namuulizia Super Sub, sijui nimemkuta.
Super Sub? Sasa umekutana nao mwanangu, Super Sub ndio mimi. Kifimbo. Hebu mfahamishe huyu. Nani Super Sub?
Wewe dada, una super sub, unataka super sub mwingine nani? Eti kusema hapa mna watu. Una super sub. Yaani super sub OG. Hebu muangalie kwanza. Kuna photocopy hapa. Eh? Super sub.
Hapa mtaani pote hapo najua kwamba mimi ndio Super Sub. Mzee wa watoto.
Karibu mgeni.
Asante. Samahani. Sijui hapa ndio wanapoishi Super Sub.
Super Sub ndo nani?
Mama upo karne ya ngapi? Super sub ndio mjomba na wewe vipi? Yaani maanisha mbwela.
Ah, kumbe unamaanisha Mbwela dada. Hapa ndio kwao, lakini yeye haishi hapa.
Mimi ni dada yake. Huyo ni baba yake.
Ah, umeambiwa utambulishe ukoo au shobo tu?
Na huyu ni anko wake.
Samahani, nampataje? Maana ni muhimu sana kukutana naye leo.
Kifimbo, msindikize mgeni.
Oya, niwasindikize nini?
Ah, baba. Mbona unapenda kunizalilisha?
Hapo ndo kwa mjomba.
Asante.
Mwasi,
Oliver, ni wewe au nimekufananisha?
hujanifananisha ni mimi. Habari za miaka mingi. Kwa nini uko hapa?
Shida yangu ni Super Sub. Nimeambiwa naishi hapa. Sijui nimemkuta.
Oh. Kwa sababu ni kweli anaishi hapa na hiki unachokiona ndio chumba chake. Lakini kwa sasa nimemweka selo.
Umemweka selo? Kwa nini umemweka selo?
Amempiga askari. Simuona alivyoniumiza. Nimemweka selo ili awe na heshima na chombo cha dola. Na iwe fundisho kwa watu wote wale wasioheshimu askari.